Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, bado tuko kwenye matairi yanazunguka manne na bado hisia na makoromeo ya Tanzania anafanya kazi kwa kutoa hoja zao kwenye kipindi chao cha Minibuzz. Na wakati wa mada pili umefika, bibi, tunaendelea na nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, mamlaka zimeshindwa kudhibiti gereji bubu?
Mamlaka zimeshindwa kudhibiti gereji bubu, na hii imetokana na story ambazo hii issue tunaijua, lakini kuna story ambayo ilitushtua zaidi au ilitukumbusha, ambayo ilikuwa ni Tanzania Daima tarehe 19 Februari 2013, ambapo kuna gereji bubu, eti gereji bubu, gereji bubu,
Na mimi hiyo leo nataka nijue nini maana ya gereji bubu.
gereji bubu iko kuna moja karibu na shule ya msingi ya Dr. Omar Juma, na wamekuwa wakilalamikia mwanasheria wa manispaa ya Kinondoni kudeal na kushughulikia hizi gereji bubu ambazo zimezunguka ile shule. Inasemekana zile gereji zinachafua sana mazingira, maoili, magrisi, ma spare part, unakuta gearbox limetupwa pale.
Wanakuwa karibu sana na wasichana wanafunzi.
Wanafunzi wakipita pale male masela wa gereji wale wanakuwa wanasumbua. Kwa hiyo hizi gereji bubu ni zipi? Tuzitambue vipi? Na gereji inabidi iweje na halali, kwamba ukijua hii ni gereji halali, hii ni bubu.
Gereji bubu ni zile gereji ambazo nafikiri hazina usajili wa kisheria.
Usajili.
Kwa hiyo zimewekwa tu pale, yani mtu ameamua kuanzisha kijiwe chake hapo basi.
Gereji inabidi iwe na kibanda ambapo gari zitakwenda, zitaingia. Kuna handaki chini ambao fundi anaingia anatengeneza gari, na hiyo gereji lazima isajiliwe, iwe na VAT, ili alipie kodi. Hiyo kodi iweze kusaidia jamii, iweze kusaidia taifa katika kodi yake. Lakini sasa mtu anaanzisha gereji alafu analindwa, lazima
Na nani? Polisi.
Mgambo.
sio polisi, manispaa, mamlaka fulani inalinda, au mamlaka ndio wenye hizo gereji.
Mamlaka.
Kwanza gereji bubu zina madhara mengi. Kwanza masuala hayo ya maana hicho ni kiwanda. Ukienda nchi za wengine magereji yako maeneo yao, yani ya nje ya mji.
Wapeleka.
Gereji pamoja na vituo vya mafuta hivi viko nje. Lakini nchini kwetu hapa hatuna utaratibu, nchi haina utaratibu mzuri. Alafu pia hasara nyingine ni kwa wale waajiriwa kwenye gereji bubu, wanakosa haki zao. Hawana bima, inaweza katokea ajali pale, tairi kapasuka likampasukia mtu moto. Kwa hiyo gereji ni kiwanda kikubwa sana ambacho hakitakiwi. Alafu pili, hasara nyingine, serikali inakosa kodi.
Mimi mwenyewe nipo garage Tabata Dampo pale.
Wewe ni?
Mimi mwenyewe nipo garage Tabata Dampo pale.
Uko garage. Okay.
Lakini garage bubu ile.
Mimi nilijua wapo kama wewe
Gereji ya wapi? Umesema dampo eh?
Tabata Dampo.
Ah, pale kuna mabubu eh? Gereji bubu pale.
Okay. Nani wewe ni fundi mechanical, fundi umeme, fundi taa, fundi
Samani.
Mimi mechanic.
radiator. Kwa radiator imechemka, inavuja, kusafisha ya gari gani?
Mimi naweza. Mimi naweza sasa kwa kifupi gari aina yoyote naweza.
Nikuletea Volkswagen hapa ya Mjerumani.
Siogope sana tu.
Okay, sasa vifaa vyako unavyofanya kazi, mazingira yako ya garage pakoje?
Hali.
Naweza kusema kwa kifupi kama pale Tabata Dampo mazingira sio mazuri. Sababu
Na garage imeanza lini hiyo garage yenu?
Sema zimeanza lini? Maana ukisema imeanza lini hoja.
Inataka hiyo ya kwao wao hiyo.
hapo Tabata Dampo mimi naweza kuambia kwa kifupi mimi nimeshawakuta.
Umeikuta pale?
Nimekuta tayari.
Miaka mingapi umefanya pale?
Pale huu mwaka 2013 na mwaka wa 5 sasa.
Mwaka wa 5. Umewahi kulipa kodi?
Mimi sijawahi lipa kodi.
Huyo muhusika labda ameosha analipa kodi.
Hapo ndio kama hivyo ninavyokuambia ni gereji bubu, kwa sababu sometimes unaweza kupata gari kaja pale ukapaki sehemu ukafanya mambo yako ukamalizana.
Gereji gani ambazo sio bubu ambazo wewe unazi admire? Ambao kwa sababu bwana gereji ambayo mimi ningeweza kufanya ambao ni standard inabidi iwe hivi na hivi na hivi.
Kuna uzio unajengwa pembeni kama ni ukuta hivi.
Uwe ndani ya ukuta.
Na kunakuwa na geti. Kwa maana gari zote kama malori yale yanaingia ndani mle.
Geti.
Na kwa sababu kwa kifupi ni gereji chache ambazo nilizoingia ambazo naweza kusema si bubu. Nimeona mazingira tofauti na mazingira ambayo ninafanya pale Tabata Dampo.
Hapo inabidi serikali ndio isimamie kidedea,
Serikali tena.
Sio jamii.
sio pamoja na serikali na jamii vile vile ndio isimamie hilo swala la gereji bubu. Unajua mtu anapoanzisha gereji bubu tayari pale kunakuwa na vitu viwili, inaweza katokea tatizo lolote baadaye serikali wanaanza kuilaumu kwamba serikali ilikuwa wapi kuna nini kuweka nani gereji bubu hapo.
Mtungi wa gesi umelipuka.
Hilo ndio tatizo la Watanzania. Anakuja anaomba kabisa kiwanja chako, anasema bwana, mimi nataka nifanye utaratibu wa kutengeneza gereji hapa, si yule jamaa anamkubalia na kutoa kidogo kidogo kila mwezi, anakubali vizuri, lakini baadaye anasubiri serikali ije imstopishe yule, sio yeye kuangalia utaratibu wake kwamba inakuwaje.
Takutoa kidogo kidogo.
Anko suluhisho.
Kwa mfano hizi gereji bubu unazozisema, Hawa watu wa serikali baada ya waende pale, wewe mimi naweza nikaenda kusema hapa kuna gereji bovu, haistahili kuwepo, wanachafua mazingira, wanafanya hivi. Wewe baada ya kuja mimi kwa sikuja kuambia, mimi tena nakaa kimya. Unategemea serikali iende pale. Yeye hana taarifa kwa sababu serikali ina mambo mengi ya kufanya.
Lakini wenyekiti wa mitaa jamani, wajumbe wa nyumba kumi,
Sio atoke. Sasa mwenyekiti wa mtaa ndo huyo ambaye anaenda pale, baada ya kumwambia kumstop, yeye ndo anaanza nipe kidogo kidogo, anapakisha chukua anatulia.
Madiwani,
mnaenda wanakamata watu, mtu machinga anauza vitu pembeni, mgambo, wanakimbizana mtaani, wanakuwa kama wanariadha.
mgambo,
Gereji ambayo iko pale haikimbii, haitembei, tunashindwa
na wewe unaiona
Mwisho wa siku inakuwaje akishakamatwa huyo nani machinga? Mwisho wa siku inakuwaje?
inakuwa
Sana anarudi, anarudi tena ule, lakini kama ukiamua kabisa kumkomalia, haliwezi kutokea tena
anachukua vitu vyake
na
na gereji sasa
tatizo.
gereji na
Na geji ndio hivyo, kama akiamua bwana hapa hamna, labda ufuate masharti, ulipe kodi, ufanye nini? Hamna kitu kama hicho kitakachotokea tena.
jenga.
Yeah. Minibuzz. Ah. Gereji bubu zimejaa kila kona ya mtaa, kelele kila dakika ndani ya saa, hazifai ni balaa, mpaka vichochoroni kote zimesambaa. Zipo kibao zimefunga barabara, mchana jua kali, fujo za hatari, tunashindwa kulala, magari kila mahala, serikali za mitaa, serikali za mikaa, zote ni nyeusi mpaka manispaa, wanakula sana rushwa, gereji bado zipo, wanaongea sana kwa uongo, hawa mwisho, hawana suluhisho, hawaziondoi gereji zaidi ya vitisho. Nani alaumiwe? Meya sijui, labda gereji bubu viongozi hawazitambui. Eh? Eh?
Na vitu kama hivyo kwenye hizo gereji bubu, mara nyingi wanaona serikali za mitaa wanachukua hela, kwa hiyo pale inakuwa ni ngumu kuweza kufanya kudhibiti. Lakini nilikuwa naona kwamba la muhimu lingekuwa inabidi wafanye hivi. Kwa mfano kama mimi na gereji yangu bubu, si ndio? Ibidi serikali wanikamate waseme kwamba wewe kama unataka hivi fuata vigezo vyetu. Kama hii serikali ambayo watengee maeneo, yani maeneo yale muhimu pembeni ya mji.
Sasa kama nimepata tatizo ndani ya gari, drive shaft imekatika au timing belt imekatika
Ehe, iwe pembeni kidogo.
katikati ya mji,
kati kati ya mji, nitapeleka gereji Kibaha?
Au kwanza inabidi wenyewe wa magereji inabidi wanakuwa na ile gari la kuweza kuvuta lile gari, wapeleke pale.
Breakdown.
Wakishapeleka pale si ndio inatengenezwa?
Sawa.
Sasa pale kwa mfano kama hii hapa Kibaha. Angalia pale mjini. Mjini Kibaha hapa mahali moja pale. Yaani hizi gereji bubu zipo nyingi sana.
Du.
Zipo nyingi. Nadhani iliyosajiliwa inaweza kama moja au mbili basi. Lakini hizo bubu ni nyingi sana.
lakini sinapata ajira kwa vijana.
Ni sawa, lakini kwamba tungekuwa tunaomba kwamba yani hiyo serikali ifuatilie kwamba iwapo kama iwatengee maeneo maalum wafanyie hiyo kazi.
Watanzania wameongea na umefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz na mwisho wa mada ya pili kwenye kipindi cha Watanzania. Wengi wamesema kwamba wanahitaji hizi gereji, sitaki kuziita bubu, hizi gereji, lakini zigeuzwe kuwa bubu ziongee.
Gereji
Haya masuala ya kusema sio kuna gereji bubu, tunataka sasa ziongee kwa kuwa na kodi na kusajiliwa na kulipa wafanyakazi wake NSSF na kujaribu kurasimishwa. Unaweza ukapata mikopo, ukanunua vifaa. Kuna njia nyingi za faida nyingi za kuweza kurasimisha gereji. Kwa hiyo watu waangalie hizo, sio lazima kila siku watu walale chini na mabodi wakati unaweza kupata vifaa bwana, kwa kurasimishwa.
maboksi. Ni kweli, ni kweli. Wananchi ndani ya Minibuzz wameongelea, wanasema hawa watu ambao walioweka gereji sio rasmi. Mimi nasema sio rasmi, sio bubu. Gereji zisizokuwa rasmi basi wafanye utaratibu, na wameiomba serikali ifuatilie hizi gereji, alafu baadaye wawekwe sehemu yenye mazingira mazuri, sio katika jamii au karibu na shule au karibu na nyumba za watu binafsi, inakuwa sio vizuri.
Sasa na pia gereji kuna maisha yao, style yao kuishi, ongo baba usela, maneno, kuna mizaha yao na nini.
Maneno machafu.
Saa nyingine sasa akipita binti watu wanachokoza, hata hiyo sio sawa, kwa sababu iko kwenye mitaa ya jamii yetu. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Watanzania wameongea hisia zao, ndio kazi tunayofanya hapo kwa nusu saa. Mchana na Watanzania tofauti, wakazi tofauti, watu wa rika tofauti, nabadilisha mawazo, mnaangalia kitaifa, unaguswa kidogo, unafanya mabadiliko. Lakini kabla hujafunga, pia tukumbushe tu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Kwa hiyo ungana nasi, tu follow kwenye Twitter, tu add kwenye Facebook, angalia clips zetu kwenye YouTube, na wewe uwe sehemu ya harakati za Minibuzz kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.